Tumbaku sijui ya wapi. Ndio watu walivyoendelea. Wenzetu wazungu wamefika huko, sisi bado tunanyang'anyana vinchi vyetu hivi, mie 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 mie. Lazima tubadilishe fikra. Wabadilishaji fikra ni generation yenu nyinyi ya vijana wasomi wa kileo. Amezungumzia swala patriotism. Very important. Very, very important. Lazima uwe mzalendo. Yaani lazima uwe mzalendo kwa taifa lako, jivunie Uafrika wako. Usiwe na haya kusema mimi Mtanzania, wala usione aibu kusema mimi Mwafrika. Mimi nikisafiri kote huko duniani, nikianza kujitambulisha naanza kusema mimi Mwafrika, natokea Tanzania. Naanza kusema mimi Mwafrika, natokea Tanzania. Mwe proud na bara lenu, mwe proud na nchi yenu. Sianza kutambulisha, oh, mie bwana Matumbi natokea Korogwe. Hapana, anza Uafrika wako na Utanzania wako. Hii inawezekana kama nyinyi generation ya sasa mtakuwa na uzalendo kwa nchi yenu na kwa bara lenu la Afrika. La mwisho nataka nizungumze na nyinyi, niliombwa na viongozi wenu kuhusu dunia ya dijitali, social media. Mimi nikiwa katika miongoni mwa watu waliobobea katika matumizi ya social media. Social media ndio matakwa ya sasa, huna la kuyakwepa. Yaani hauwezi kukwepa. Utake usitake, ndio dunia ilipo. Dunia ipo kiganjani. Dunia yetu ipo kwenye mikono yetu. Lakini ni waase vijana wa Kitanzania, asilimia kubwa mmekuwa na matumizi ya hovyo ya social media. Mnaitumia ndivyo sivyo. Mimi nafanya utafiti sana. Kwa utafiti wangu mdogo, Tanzania ndiyo nchi ambayo kwa Afrika inayotumia social media vibaya zaidi kuliko nchi yoyote. Wachache sasa hivi washaanza kuitumia kama sehemu ya fursa. Mtu anaamka asubuhi anaweka bando ili akatukane watu kwenye social media. Tena sio watu tu, anatukanwa mpaka rais kwenye social media. Na watu wanaenda na comment, wanashangilia. Rais ambaye ni kama mama yako, na sio kama, ni mama yako, wengine bibi yako, mwanamke. Lakini Tanzania sio ajabu. Juzi niliitwa kwenye kikao kimoja na viongozi fulani, sitaki kuwataja, nikawaambia hivi sheria ya nchi haifanyi kazi? Yaani mnawezaje mkaruhusu kuna watu ambao unaonekana kabisa pale profile yake, wengine anaandika mpaka namba za simu, anatukana watu afu achukuliwe hatua. Social media inaweza kukupatia kipato kikubwa. Mimi nawapa siri. Mimi ni balozi wa makampuni mengi, yanafika 9 makubwa. Kazi kuu ya ubalozi wangu sio kupita mtaani, jamani mimi balozi, natumia social media. Pesa zile wanazonipa nasomeshea watoto, tena shule ghali, nalipa makodi, natembelea gari nzuri, nasafiri. Umeona juzi nilikuwa na Zai Ulaya. Wewe unadhani nimeokota zile hela? Ni haya makampuni ambayo nayatumia effectively kwenye social media. Wakileta hela Azam, wanakuja sijui Bayport, wanakuja sijui benki gani, wanakuja sijui Silent Ocean. Wameona naitumia social media vizuri. Hawawezi kuja kujiengage na wewe kama wewe kila siku kutukana watu, kucomment ujinga, hufanyi maarifa, kuwavuta watu waje kwenye akaunti yako. Hasa mimi ni waase, Watoto wangu, wadogo zangu na vijana, itumieni social media kama fursa. Msiitumie kama sehemu ya masifa sifa tu ambayo hayaleti faida yoyote kwako. Usione sisi tunaposti huko kwenye ndege, sio kwamba unaposti unapenda wakati da kibinadamu kama na wakoga watu, lakini matakwa ya kibiashara yanakutaka ufanye vile ili yale makampuni yaendelee kukuletea hela. Kwa hiyo mbwembwe nyingine tunazozifanya ni kwa sababu ya matakwa ya kibiashara. Soko linatutaka hivyo. Hata ukila ubwabwa na kunde unatuposti. Ni fursa. Sasa na nyinyi mnaweza mkenda katika engo nyingine. Social media sasa hivi inakupa connection kubwa. Mimi nimepata connection nyingi zaidi kwenye social media. Nimezipata. Siku moja kulikuwa na waziri mmoja, nadhani ilikuwa awamu iliyopita, alisema bwana, kuna haja ya kufunga, si waziri au kiongozi gani, kufunga mitandao ya kijamii. Nikanyanyua simu nikamwambia Sheikh, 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 wacha kichaa. Nikamwambia wacha kichaa. Ukifunga social media mimi sinarudi shamba kwenda kuna nini kuvua. Turekebishe vijana wetu, tuwaelekeze matumizi sahihi, lakini haina haja ya kufunga. Haina haja ya kufunga. Haina. Tuambie faida zake. Vijana wa Kimarekani wana advance, wanatembelea magari, wanatumia fursa. Ingieni kwenye account za vijana wa Kimarekani, wanafanya mabiashara. Siku hizi naona alhamdulillah Tanzania vijana wanakuja wanauza kanga, mwingine anauza nini kupitia social media, mwingine viatu, mwingine. Ndio nafasi yenu. Na social media hizi ni zenu. Hizi ni generation, mimi nilikuwa kama Diarra tu zamani. Hizi social media ni za generation yenu. Generation ya nyuma ilikuwa ni inaanza magazeti. Imeanza magazeti, teknolojia ya habari. Ikaja radio, ikaja TV. Sasa ipo hii. Zamani ili upate taarifa ya mkutano wa leo inabidi iandikwe kwenye magazeti ya jana, itangazwe kwenye maredio, kwenye ma TV. Lakini leo nimeweka posta moja tu kwamba nitakuwepo kwenye mkutano huu. Viongozi wa CCM wananipigia simu, bwana hongera bwana, nenda katuwakilishe, nenda katusemee. Nguvu ya social media. Vijana wangu wa Manara TV huwa wananiambia, sasa tunafungua lini redio? Kuna haja sasa ya kufungua radio station au TV station. Mimi nawaambia kwanza, principle zangu sipendi uharaka. Napenda kitu twende hatua kwa hatua, tukue huku tunajiona. Lakini nikawaambia, sisemi kwamba hayana nafasi magazeti, radio na TV, lakini dunia sasa imetupeleka katika social media kwa nguvu. Leo vijana wa Manara TV mpaka juzi wamefikisha viewers 10 million YouTube. It's not a joke. Katika kipindi cha mwaka mmoja kufikisha viewers milioni 10, wako katika top 4, wanaangaliwa na diaspora wote, wanaangaliwa na Watanzania wengi. Maana yake kuna kazi wameifanya. Tungebaki peke yake kwenye redio tusingefika hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, social media itumieni kwa ajili, ni kama fursa. Msiitumie kwa ajili ya magomvi, msitumie kwa ajili ya vurugu vurugu, msitumie kutukana watu, msitumie kudhalilisha viongozi na watu, msiwe na choyo. Wakati mwingine mtu anaweza akaandika tu naye kwa kujidai. Choyo choyo, acheni nyinyi vijana. Anachoweza kufanya huyu, basi na wewe unaweza kufanya. Ifanyeni hii nafasi ya social media kama fursa na kama mtaji mkubwa. Kabla sijamaliza, nimshukuru sana Mheshimiwa Balozi. Balozi ni wachache ambao kwa nafasi yako Wanaweza wakaacha shughuli zao kuja kuongea na kundi la vijana na watoto hao ambao wengine wanaweza kuzaa. Mimi ukiniuliza mimi, yani mfano siku Mama Samia akaniuliza, kwani wewe Haji nikupe nafasi gani? Wewe unajua mimi najibu nafasi gani? Tena wala sifikiri mara mbili, balozi mteue. Ni kazi yenye heshima, ni kazi ambayo unajua mabalozi msimuone hivi, huyu kiprotocol haruhusiwi hata kwenda Tandale kupiga bia. Ana maeneo maalum kiprotokali kabisa. Usidhani balozi anaweza akatoka tu na gari, ngoja nikale kigogo sambusa nikanywe kawiski, haruhusiwi. Ni watu wenye heshima kubwa duniani. Ukimsikia mtu anaitwa mheshimiwa balozi, basi ujue huyu ni mtu mwenye heshima kubwa. Ili aje katika nchi hii inabidi awasilishe hati zake za kujitambulisha kwa mheshimiwa rais, na kunakuwa na guard of honor maalum ya balozi kuwasilisha hati za utambulisho. Sasa kukubali yeye kuacha kazi zake leo weekend, angeweza kukaa na familia akafanya kazi zake, yeye na wenzie kuja hapa, naomba tumpigie makofi mengi sana. Bado hayo sio makofi ya vijana wa UVCCM. Lakini habari njema kwenu vijana, lakini nitake kuwapa habari njema. Leo tarehe 20 adhabu yangu ya kutumikia mpira miaka miwili imekamilika. Sasa Juma, nadhani leo tumekamilisha malipo ya faini, lakini na Jumatatu Mungu akipenda pale Serena nitazungumza na Watanzania kuwashukuru. Nitazungumza press ya kwanza. Yanga walinikaribishia Serena na mimi nitaenda pale Serena kuwashukuru. Miaka miwili is not a joke. Kuwa na subira sana, kwa itabidi nizungumze na kumshukuru kila mmoja, lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kunipa subira. Kwa hiyo naombeni wananchi, raha zinarudi inshallah. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! UVCCM oye! Joketi oye! Kawaida oye! Mama Samia safi! Dr. Nchimbi oye! Kinana oye! Makala oye! Nichomeke kidogo. Aziz Ki safi! Chama je? Aya, asanteni na washukuru sana. Mungu ibariki CCM, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.
Wataweza kweli kushindana nasi?
Katika vyombo, na niliwaomba hata waniruhusu mpaka saa 4, sababu leo ni siku fupi, taarifa za kibenki za nini, lakini hili mpaka balozi aniruhusu, yeye ndio guest of honor, na nyie mridhie ikiwapendeza, na mheshimiwa balozi ikipendeza, niruhusu kwa adabu na heshima nikamalizane na taratibu nyingine.
Si utovu wa nidhamu kuondoka kabla yako, lakini nakuomba kwa heshima na kwa ridhaa yako na wajumbe hawa, niruhusu niendelee na taratibu nyingine. Ikikupendeza, naomba ruhusa. Asante sana. Amekubali Mheshimiwa Balozi, na nawaombeni vijana. Hii speech yangu wasaidizi wangu watatengeneza kwa maandishi ili ikiwapendeza na nyinyi muitumie kama Bana, najua Waswahili msipowapa recognition. Naona katibu amembona sijatutaja hata mahali. Mwenyekiti na katibu wamekuja nyumbani kwangu na ofisini kwangu zaidi ya mara 5 6. Kunaambia hili jambo wakati wote, kila siku, bwana nataka hiki, tusaidie hiki. Niwaahidi mkutano huu tulikuwa tumemuita Jokate. Niliongea na Jokate aje kwa mgeni rasmi, bahati mbaya amepata safari ya dharura na ameniomba nitoe udhuru. Leo amesafiri alfajiri. Lakini mikutano hii nikiifanya tena, mimi nitashiriki kama mwanafamilia wa Open University. Lakini nataka tuufanye kwa ukubwa zaidi. Tuifanye tena kabla uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji katika ukubwa wake. Na mimi nitawatafutia wafadhili, tujifungie mahali hivi wana CCM, tupige maneno kidogo, tukakae hata siku mbili, tutafute mji Bagamoyo au wapi, tengeneze tent na nini. Mimi nitawatafutia wafadhili, tukae tukutane, tujifungie. Tuna uchaguzi mwaka huu, si ndio ndugu zangu? Basi mimi nitawatafutia wafadhili, lakini hawa vijana mwapigie makofi mengi sana kwa kuratibu mkutano huu. Viva CCM, viva! Viva vijana, viva! Viva UVCCM, viva! Viva CCM, viva! Wataweza! Mama Samia safi! Mwaka huu kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji nitapanda majukwani kunadi sera za chama changu bila kuombwa, kwa sababu ya mapenzi yangu kwa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Ni CCM, ni CCM inayoweza kuiongoza Tanzania. Ni